Naam, hujambo na karibu sana mtazamaji wa Hotbiz Media. Mimi ni Shabani Bushiri, tunaendelea kutimiza jalamba letu la kimichezo na tumemtembelea mzee wetu mchungaji wa Young Africans, ni shabiki na mwanachama wa Young Africans. Tumemtembelea mtaani kwake huku Chamazi, ndani ndani huku kuja kuzungumza mawili matatu kuhusiana na klabu ya Young Africans, timu ya taifa na tetesi nyingi nyingi zinazoendelea hapa nchini. Mzee wangu, heshima yako.
Salama kaka, vipi hali?
Safi kabisa, karibu sana kwenye Hotbiz Media.
Nashukuru sana bwana, kweli nina imani kwamba sasa una imani na mimi. Umeweza kunitembelea mpaka nyumbani kuweza kuongea mambo ya kimpira. Inaonyesha basi una imani kubwa na mimi nao yaongea. Kama si wewe basi wasikilizaji wako wananielewa.
Wasikilizaji wanakuelewa sana mzee wangu.
Nashukuru sana kwa sababu tunaongea mambo ya mpira kwa umri wetu huu tena. Tumeshatoka kwenye kumsema mtu, kumdhalilisha mtu au kumvunjia mtu heshima yake. Tunaongea mambo ya mpira tu, mtu akikuelewa akuelewe, asipokuelewa basi huwezi kumlazimisha mtu, kwa sababu kila mtu tuna mapokeo tofauti, yeah.
Mzee wangu, mimi nianze na habari ambao sakata ambao linaendelea kwenye klabu ya Young Africans, yani ma influencer na mashabiki wamekuwa wakiwataki sana baadhi ya viongozi wao wadogo wadogo na wakubwa kutokana na ile mechi ya dabi ya Kariakoo kwa mashabiki walipewa milioni 20 kwa kila timu, Young Africans na Simba. Lakini upande wa Young Africans influencers wanasema pesa imeliwa na baadhi ya watu na wakiwaita walanguzi wengine. Unalipi la kuzungumzia hivi? Je, kwenye katiba kitu kama hicho kwa Young Africans kipo kwa mashabiki kwamba wana fungu lao endapo timu ikipewa fungu fulani au pesa fulani?
Ya kwanza labda tu mwandishi nikwambie, nitaliongea hili kwa heshima yako tu. Kwanza liko nje kabisa ya Yanga.
Kwa nini?
Liko nje ya Yanga kwa sababu sisi Yanga hatuna kitu watu wanaitwa influencer. Hatuna kitu tunaitwa labda au wahamasishaji. Wahamasishaji ni kitengo tu cha habari ambacho kimeamua kupushi kazi zao, lakini hawatambuliki kwenye katiba, hawatambuliki kwenye vyovyote katika Yanga. Lakini sababu ni vijana wetu na wanaipambania Yanga, tuliwapa heshima hiyo ya kuweza kuwa nao pamoja katika kupambania Yanga, kwa sababu Yanga kila mtu anaipambania kwa namna nyingi. Sisi wengine tumebanwa na kazi za ofisini, hatuna uwezo wa kuwa na Yanga hapa na hapa kila inapokwenda. Sasa wanapopewa nafasi hiyo waitumie vizuri, wasiitumie tena kama kinga au kitu cha kuweza kuichafua Yanga pale wanapokuwa wamepatwa na matatizo yao nje ya Yanga. Kwa hiyo mimi nimewasikiliza sana, nimemsikiliza huyo kapteni, nimemsikiliza huyo mwingine jina simjui, lakini huwa na Kevo Kefa, nimemsikiliza. Kwa hiyo napenda kuwaomba hawa vijana, haya mambo yao binafsi wasihusishe Yanga, kwa sababu mtu wa Mbeya, mtu wa Iringa akisikia Yanga imetajwa hataelewa hao wanaoitaja wako nje ya Yanga au hawatambuliki katika Yanga. Watajua tu moja kwa moja tayari matatizo yameingia kwenye timu yake. Watampa taharuki, watampa maneno, watampa kuwaza. Kwa mimi hapa nimepigiwa simu na watu wengi. Wewe unanijua mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga. Kwa hiyo watu wengi wanataka wapate information kutoka kwa mwenyekiti wao. Nimekuwa na kazi ngumu ya kuwaeleza watu kwamba Yanga hakuna tatizo, Yanga hakuna mgawanyiko, ni hawa vijana wanaotafuta pesa kutumia Yanga ndo wanaamua kuiingiza na Yanga kwenye matatizo yao binafsi. Hayo ni matatizo yao binafsi, na hiyo ilikuwa ni tamasha lao ambao wameliandaa wao wenyewe, lakini kwa kuwapa heshima wanaipambania Yanga, viongozi wetu wakaamua kuwasapoti kwamba nyinyi mnatusapoti sisi tunapokuwa na jambo letu na nyinyi mna jambo lenu, ni bora sasa tukawasapoti na sisi. Ndio maana waliweza kupewa hata kambi wakagharamikiwa na uongozi kwa ile heshima ambao wanavyopambana na Yanga. Unajua mtu akipambana kwenye jambo lako, hata kama ulikuwa hujapanga kumpa zawadi, unaweza ukamfikiria hata kumpoza tu kwamba bwana, kutokana nilivyoona umehangaika kwenye harusi yangu, bwana chukua ka nani yaka kidogo katakupoza katika piliko nilizoziona, nimeona umenipambania sana. Kwa hiyo ndo viongozi wetu hawapaswi kulaumiwa kwa nini waliwasaidia. Ni sawa, viongozi lazima wamsaidie mtu yoyote ambaye anapambania klabu. Nikupe mfano, kuna wengine wanataja tu mimi ni mpenzi wa Yanga, amevaa jezi la Yanga na anaumwa. Viongozi wanaenda kumuona au wanampa pole kutokana na kuumwa kwao, ni mwana Yanga mwenzao. Kwa hiyo viongozi ukifanya vizuri kwenye timu yao hawakutupi.
Lakini sasa wao wanatumia kupitia hilo daraja la kuthaminiwa viongozi kuichafua timu yao, kuichafua Yanga yetu. Mimi sikubaliani nalo, na nafikiri tarehe 27 kesho tuna kikao pale nani hapa nani kwa Mbiku. Kwa Mbiku hilo nalo litakuwa ni ajenda ya kuongelea, kwa sababu hawa sisi wanatuchafua wanaposema Yanga Yanga Yanga, lakini kumbe matatizo sio ya Yanga, au wanatuchafua sisi.
Matatizo unaona yako wapi mchungaji? Maana watu wengi wamefika mbali na kuanza kusema pengine Ally Kamwe naye miongoni mwa watu ambao wanahusika, analiachilia hili jambo linaendelea kila siku na tunaongea lakini hatusikilizwi.
Sasa hiyo ni huyo Ally Kamwe ni kitengo chake cha hamasa, na ndo anaotembea nao kwenye magari kuhamasisha kufanyaje. Na sasa hivi tuko kwenye mechi, tunakuja kwenye mashindano ya kimataifa, huenda labda bado anahitaji nguvu ya kuwahitaji, anashindwa kusema mengi kwa sababu kuna kitu mbele yake ambao anawahitaji. Na hiyo ni sisi ambao tumeshajijengea Watanzania wote. Mimi sioni sababu ya kuhimizwa kwenda uwanjani au kufanyiwa hamasa kwenda uwanjani wakati timu yako unayoipenda inacheza. Nikupe mfano, J Kabylie walicheza na Al Ahly wakafungwa bao 3-1 au bila, 3-1 nafikiri. J Kabylie. Lakini walivyoenda kule kucheza na Yanga, walivyotangaza nini viingilio, ndani ya masaa 3 uwanja ukawa furu, na unachukua watu kama sisi watu 57 kaso watu 3000 tu. Wale wamefanyiwa na nani promo ndani ya siku ya masaa 3. Kwa hiyo sisi ya mambo mengine washabiki tunayaleta wenyewe. Sisi wenyewe mashabiki wakati mwingine tunayasababisha, kwa sababu hao wenye vitengo vyao sasa, ili wasionekane kama wameshindwa kazi, wala wanalazimika kutafuta watu wa kuwasaidia lile jambo. Sasa wale wanaowatafuta kuwasaidia, likitokea kwamba wamevuruga, wanakuwa waoga kuwasema, kwa sababu wakiwasema watarudi nyuma kwenye jambo lao ambao wao wanawategemea. Kwa hiyo sisi Ally Kamwe hatuna shida, yeye ile ni kitengo chake cha hamasa. Kwa hiyo adili vizuri na vijana wake, na waambie kwenye matatizo haya, hizo hela hazikutolewa na Yanga, hizo hela hata sisi wana Yanga wenyewe hatuzijui. Kwa hiyo kama zile hela zimetolewa kwa ajili ya jambo lao, wamalizane wao bila kuihusisha Yanga. Hiyo kwa kweli hatutaelewa, kwa sababu kama walikuwepo Yanga Bomba, na Yanga Bomba walikuwa wanasaidia kweli kweli, na mimi nikiwemo, kwa sababu mambo waliokuwa wanayafanya Yanga Bomba hawa Yanga Influencer hawayawezi. Sisi tulishawahi kumkamata mtu anaongea na kiongozi wa Simba hotelini, kumkamata kabisa. Golikipa mwenyewe alikuwa anaitwa Ismaili Suma, ni marehemu, lakini aliyemkamata hajafa, kwa hiyo siwezi kumtaja. Ila mimi nikisema hivi, yeye aliyekuwa anaongea na Ismaili Suma atamjua kwa sababu bado yuko hai.
Ulimkamata alikuwa anafanya nini?
Walikuwa wanaongea kuhusu mambo ya kuhujumu club.
Na viongozi wa Simba?
Viongozi wa Simba. Ismaili Suma, na mechi hiyo unaikumbuka mechi, tulikuwa hatuna goalkeeper. Huyu nani Joseph Katuba alikuwa amevunjika mkono. Kwa hiyo goalkeeper ambaye yuko yeye ni Ismaili Suma, na wakatumia nafasi hiyo kwamba tukimrubuni huyu hakuna goalkeeper atakayedaka. Sisi Tarimba basi tukafanya doria yetu tunavyojua Yanga Bomba, tukamkamata. Yuko Florida Hoteli kule Posta. Florida Hoteli, tukaenda kumuita Tarimba, tumebana pale mtu asiondoke na wasiondoke, tukawafuatia tukamuita Tarimba, kawakuta Tarimba si yuko hai.
Enzi hizo hawa mashabiki ambao wanaongea sasa hivi hawapo.
Sasa mtu ana miaka 27, 28, hiyo issue ataijuaje? Alikuwa mdogo tu, miaka 12 au miaka 10, ataruhusiwa kufika Yanga pale?
Mchungaji, wewe ni kiongozi wa tawi, ni mwenyekiti wa tawi. Pengine mlijaribu kudiscuss na baadhi ya viongozi wenzio kuhusiana na hizi rumors zinazoendelea kuwachafua viongozi wenu, muweze kufikisha kikomo na ili mkae sawa. Maana watu wengi wamefika ambao wanasema kwamba Yanga sasa hivi tuna mgawanyiko mkubwa sana kwenye klabu. Hauoni kama inaathiri klabu na baadhi ya vilabu vingine wataanza kuwasema zaidi?
Mimi ni watoe hofu wana Yanga. Yanga mgawanyiko hakuna. Viongozi wetu wako imara sana. Viongozi wetu kila idara unayoigusa iko imara sana.
Idara ya wanachama iko imara, tunaendelea kusajili wanachama. Idara ya fedha iko imara, hakuna mchezaji anayedai. Uongozi Excom viko imara, wanapanga mipango yao mizuri, wana utaratibu mzuri wa kusajili. Kwa hiyo anayesema migawanyiko sijui nini, hiyo ni maoni yake yeye. Tunao influencer ni watu wadogo sana kwenye klabu. Kwanza ni kutoe wasiwasi, hawatambuliki. Ni hawatambuliki. Anayewajua ni idara moja tu, idara ya habari ambayo ndo ina kitengo cha hamasa. Kwa hiyo hawa na wale nyuki, sijui nyuki wa kijani, nyuki wa njano, ni lao moja. Ni kwa sababu tu ya kuhamasisha ili watu waweze kwenda mpirani. Hawana, hata kama wakikosekana hakuna chochote kitakachoharibika.
Lakini mchungaji, na nimezungumza na mmoja wa shabiki wa Young Africans na miongoni mwa huyu na influencer pia. Amesema kwamba yeye akiona viongozi wafanyi kazi ataenda kwa Engineer Hersi moja kwa moja na ataenda kumuelekeza matatizo ambayo yanajitokeza kwenye klabu yake, lakini hafanyiwi ufumbuzi. Unaponiambia watambuliki unanipa kitu fulani hivi, sielewi hapo.
Hawatambuliki. Ye huko engineer ni mbali mno, anaenda mbali, aende kwa Ibrahimu tu mkurugenzi wa wanachama, au si wanachama wa kawaida tu. Sasa anaenda kwa engineer, engineer unampelekea ya masuala ya influencer ya nini? Yeye engineer, kila mshabiki kwake ni wa kwake. Mtu yote anayepambania klabu, engineer ameenda kumzika Bubu Kigamboni, si ndio? Mtu alimwambia kwamba nani Bubu kafa. Si yeye mwenyewe aliona tu mwanachama wake amefariki, akaona kwa jinsi anavyowapenda wanayanga, akaenda kuingia mwenyewe shimoni. Amfikiria mwenye viti wa virabu barani Afrika anaingia kupokea mwili wa mtu ambaye yani ni wa hali ya chini kabisa, si ndio? Na heshima kiasi gani? Huyu mtoto tumpunguzie majukumu, tusimpe mambo mengine ya kumpa mawazo haya, tuyamalize sisi wenyewe tu huku. Hawa kama ni kuwakanya tuwakanye huku huku, wasiendelee na haya. Huyo engineer huko haimuhusu. Huyo ni Ibrahimu awaite, nyinyi mnatoka tawi gani? Wenye viti wa matawi waliotoka wawaonye hawa. Kwanza wasitumie jina la klabu kwenye matatizo yao binafsi. Hizo milioni 20 zilitolewa na Yanga. Haya sasa, kama mtu mwingine ametoa milioni 20, wewe unaenda kuihusisha Yanga. Yanga wakwambie nini sasa? Wakamwambia atoe zingine? Ni mambo ya kijinga tu naweza nikasema, japokuwa siwezi kutumia hilo kwa nafasi nilionayo ya, na wengi ni marafiki zangu, itaniletea shida kwa sababu unajua mtu kama mnaheshimiana alafu katoa neno ambalo litanani si vizuri, lakini pia wao wenyewe waelewe kwamba hawatumii akili.
Mchungaji, inaonekana umekerekwa sana.
Nimekerekwa sana kwa sababu unaposikia kwamba kuna mgogoro Yanga, ni mgogoro ambao unatokana na viongozi wa kuchaguliwa, sio hawa. Hawa wamechaguliwa na nani?
Kumbe wamejipeleka tu.
Wamejipeleka tu, tunaweza kusema tu ni machawa waliokomaa tu basi. Kwa sababu chawa ukikomaa sana maana yake utaleta yani utaona kama vile umeaminiwa sasa. Kumbe ni yule kujipendekeza kwako wewe ndio inapelekea sasa uonekane kama umeaminiwa. Mimi nasema maneno magumu haya kwa sababu mimi napokea simu nyingi mpaka kutoka mikoani. Sisi mimi nadili na una kazini kwangu nadili na nchi karibu 5. Nadili na wa Malawi wapo wanapenda Yanga. Nadili na wa Msumbiji wapo wanapenda Yanga. Na hii mitandao inaenda mpaka mbali. Sasa mimi napigiwa simu kumueleza mpaka elewe kwamba Efresa, hebu mfikiria mtu wa Msumbiji mwambie Mfresa kwa Kiingereza atajua nini, na yule anatumia Kireno. Kwa hiyo inabidi yani utumie muda mwingi kumuelewesha, kumbe matatizo ambayo yalikuwa hayana sababu hata ya kupigiwa simu. Kwa hiyo mimi naomba hawa vijana kama wanapata nafasi ya kuaminika katika klabu, waitumie vizuri hiyo klabu, wasilete taharuki kwa watu wengine. Kudhulumiwa kweli inauma, kudhulumiwa hakuna anayependa, hata sisi hatupendi hayo wanaoyalalamikia kwamba walitakiwa wapate hiki wamepata kidogo. Sisi tunakubali kwamba kweli hawakupata, lakini hela zimetoka wapi? Kwa nini waihusishe Yanga? Kama huyo Godi Yanga anasema amewadhulumu, si wana magrupu yao? Si wana nani zao za kulalamikia? Hivi walivyochagua wakati wanajichagua, sisi tuko wana Yanga zaidi ya milioni 7. Kwa nini sisi wengine hawakutuchagua? Sisi tuko karibu na Yanga, wengine wenye viti, hata wenye viti tu wa matawi bwana, hii kuna nani tuchanganye hii my friends na viongozi wa matawi na nini tuwaite. Kuna kiongozi wa tawi ambao walimuita kwenda kupata hiyo milioni 20?
Hajaitwa ndio kiongozi.
Hakuna. Kwa hiyo ina maana ni mipango yao ya kupata hela. Sasa mipango yao kupata hela wamechachawizana huko, ndo wanaonana wabaya. Kwa hiyo waonane wabaya wao, wasihusishe Yanga yetu ambayo imetulia. Sisi tuna mambo mengi ya kufanya. Tuna klabu bingwa, tuna ligi, na ligi ya mwaka huu ni ngumu. Tunataka umoja wa kila aina.
Tunataka kushikamana kwa kweli kweli. Sasa yakiingia ya mapasuko tena ya kitamaa tamaa yatatusababisha kuwepo na mgawanyiko ambao hauna ulazima.
Na mna tetesi.
Na tuna tetesi. Hizo tetesi sasa hatuzisemi sana mpaka zitakapokamilika. Kwanza na wasema hawa vijana ili waiheshimu Yanga, wajiheshimu na wao, na waone wanachokifanya kinaweza kikawavunjia heshima au kikawaletea heshima.
Lakini watu wengi wametafsiri kwamba ni njaa, na wakitafsiri njaa wanamaanisha kwamba baadhi ya mashabiki wengi wa Young Africans wana njaa na ndio maana wanakuwa wanaongeongea hivyo. Je, mchungaji unaafiki hilo?
Sasa trafiki, kama mtu unaweza kugombea shilingi 200,000 na unajua pesa haijawahi kumnani mtu. Kama wewe influencer wa Yanga unalalamika kwenye vyombo vya habari umedhulumiwa 20,000. Akitokea mtu wa Simba akakwambia mimi nitakupa hiyo 800,000, ambao mlikuwa mnagawana ngapi? 800,000. Mimi nitakupa hiyo 800,000, lakini nataka kunifanyia kitu kimoja, nipe tu siri za Yanga. Wewe utakataa kutoa wewe? Kama hiyo milioni hiyo 20,000, milioni 200,000 tu umeenda mpaka kwenye vyombo vya habari. Akitokea mtu wa Simba akakwambia mimi nakupa milioni 1, yaani kwa 200,000 hiyo nakuongeza na 800,000. Si utauza mpaka jezi ya Pacome wewe? Utaleta mpaka jezi ya Pacome kwa sababu ya umeonyesha wewe una shida na fedha na una tamaa ya fedha na hauna siri kwenye fedha. Na mimi nawaambia hivi, hawa vijana wasilewe. Kama wanalewa hawana uwezo wa kuhimili kutunza siri, basi wasinywe pombe. Kama wanakunywa wasichukue siri za watu. Kwa jinsi tulivyowaona wasiendelee kuropoka, watakuja kutoa mambo mengi ya klabu ambayo yatatuvunjia heshima kabisa.
Na wamesema watafukua makaburi kabisa.
Sasa makaburi wamfukulie nani? Wafukulie wao wenyewe kule. Kuna makaburi ya Yanga yanayowahusu wao. Mimi imenikera sana na naongea kwa